Okay, naam ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, katika ile hotuba ya Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania hiyo siku ya jana, ambapo alipokuwa akiwaapisha hawa mawaziri katika panga pangua ya Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, huyu ni Samia Suluhu Hassan. Rais Samia Suluhu Hassan amesema kuwa heshima ya uoga ilikuzwa sababu kulikuwa na simba wa Yuda. Rais Samia Suluhu Hassan akiwaapisha viongozi wateule leo siku ya Aprili tarehe 2 mwaka 2022 amesema tunasifiwa kwamba maboresho tuliyofanya awamu ya 5 yamekuza heshima ndani ya utumishi wa umma. Heshima iliyokuzwa ni ya uoga kwa sababu kulikuwa na simba wa Yuda ambaye ulikuwa ukimgusa sharubu anakurarua. Rais ameongeza, hata hivyo hatukukuwa vile vile, heshima inayotakiwa iwe ya moyoni, kila mmoja aheshimu mstari wa mwenzie. Hicho ndicho tunachokosea serikalini. Aidha, Rais Samia Suluhu Hassan alisema kuwa serikali itaimarisha chuo cha utumishi na chuo cha uongozi ili kuendelee kufundisha watu majukumu ya utumishi wa umma. Amelitaka Baraza la Maadili lisimame kwenye sheria na kurekebisha maadili ya watendaji kazi wa Tanzania. Hivyo Rais Samia Suluhu Hassan siku hiyo wakati akiwaapisha kabisa mubashara aliweza kusema kuwa hata hivyo heshima inayotakiwa iwe ya moyoni, kila mmoja aheshimu mstari wa mwenzie. Hivyo alisema kuwa tunasifiwa kwamba maboresho tuliyofanya awamu ya 5 yamekuza heshima. Kuwa tumesifiwa kuwa maboresho ya awamu ya 5 yamekuza heshima ndani ya utumishi wa umma. Heshima iliyokuzwa ni ya uoga. Hapo ndo kuna sintofahamu ambapo watu wameweza kujiuliza kuwa alisema kuwa heshima iliyokuzwa ni ya uoga kwa sababu kulikuwa na simba wa Yuda ambaye ulikuwa ukimgusa sharubu anakularua. Hivyo tumeweza kupita katika hizi kurasa za Facebook, Instagram na Twitter, tumeweza kupata maono mbalimbali. Kwa mfano huyu anaitwa Julia anasema nchi imekushinda mama. Huyu mwingine anasema simba wa kabila la Yuda ni moja tu, Yesu Kristo. Huyu mwingine anasema kwamba na huyo simba ndiyo kajenga ma flyover na barabara za nje, njia nne za miradi kibao kimikakati, endelea kupumzika kwa amani. Okay, comment ni nyingi nyingi hapa ambazo zimeweza kutupiwa hapa na Watanzania katika kuweza kujiuliza ile sintofahamu ya mama kutoa ile kauli. Huyu mwingine anaitwa Vanessa anasema kwenye miradi, anasema na YY ilishiriki kwenye kuasisi wakiwa na marehemu, ili kwenye masuala ya uongozi mizigo ya misumari yote inaangushiwa moja, maisha bila unafiki hayaendi. Okay, huyu mwingine anasema kwamba kauli zingine bana sio nzuri. Huyu mwingine anasema kwamba tatizo ni kwamba utawala wa JPM tumeushuhudia wenyewe, uongozi wake tumeushuhudia tangu akiwa mbunge, waziri na hata akiwa rais. Hivyo hatuhitaji kuambiwa alikuwa kiongozi wa namna gani, sisi ni mashahidi wake, tunajua ana nafasi gani kwenye mchango wa nchi yetu. Mbegu alizopanda ni chache, zilizokufa zilioza ota ni nyingi. Kizazi hiki huwezi kukidanganya kuhusu maisha JPM kwa sababu maisha yake tumeyashuhudia, sio kwa kuambiwa bali kwa kuona. Huyo ni Hayden Herusi. Okay, yuna anaitwa nani? Anaitwa Horace Teams anasema hata wewe hutaweza kurudisha heshima serikalini, hivyo ya moyoni unayosema huwezi, ukimaliza muda tutakujaji kama unavyomjaji marehemu. Okay, naam.
Hapa anasema kwamba naitwa Kwenkerei, anasema hii nchi imefika muda jeshi letu lituonee huruma. Okay, huyu naye mwanadiplomasia anasemaje kutoka kule Chalinze? Anasema na huo ndio ukweli, watu walijaa woga sana kuliko uhalisia wake. Okay, huyu naye anasema kwamba hii nchi inahitaji dikteta kama China, huu uozo mwingine tunapoteza muda. Okay, comment ni nyingi nyingi kabisa hapa tukiziona. Huu unaitwa Veronica anasema wewe ulikuwa wapi jamani? Mungu anakuona wewe mama. JPM alikuwa akijali watu wa kila rika, wewe je? Okay, unaye mwingine anasemaje? Comment ni nyingi jamani, ndugu wapenzi za Majongosha TV. Huyu mwingine anasema kwamba haya ni maneno ya mtu mwenye akili za usingizi. Okay, huyu anasemaje kwamba Msigwa anasema hapa tumepigwa. Okay, huyu ni Msigwa anasema hapa tumepiga. Huyu mwingine anasema kwamba mlivumilia muda wote, hamsemi Simba wa Yuda alikuwa Ikulu, serikali nzima ilikosa mtu wa kumfunga paka kengele kwenye kengele kwa hofu ya kupoteza vyeo. Okay, watu wanazidi kushusha hapa, comment ni nyingi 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 nyingi. Huyu anasema Sami kutoka kule BK, okay, BK pande za Bukoba nadhani, anasema anaitwa anasema Wandwi, bila kifo chake uraisi ungeusikia tu hewani. Okay, naam. Unaye anasema anaitwa nani? Unaye anaitwa huyo Ureka Rudia Innocent, huyu mdau anapenda kutuma sana huko kwenye Instagram, Twitter, comment zake anatuma mara kwa mara. Anasema kwamba kama huna cha kuongea ni vizuri ukakaa kimya, itakutunzia heshima. Okay, naam. Huyu anasemaje? Anaitwa Dogo Musa anasema 01 huu mama anavuka mipaka sasa. Okay, naam. Hapa anasema kwamba huyu mwingine anatujuza, anasema na huo ndio ukweli, watu walijana woga sana kuliko uhalisia wake, hivyo lazima waweze kufikishwa ujumbe na watu waache uoga sasa, wafanye kazi katika mazingira ambayo yako sahihi na hayana uoga na ya kuheshimiana. Hongera sana mama. Okay, unaye mwingine anaitwa nani? Huyu anaitwa Masudi. Okay, Masudi anasema kwamba okay, no, isiyo nzuri kidogo, jaribu kutuma ujumbe kidogo ambao utakuwa utaleta tafaruku sana. Huyu anasema anaitwa Meli. Meli anasema kwenye miradi, anasema yani yeye ni mizigo ya misumari yote ataangushiwa mmoja tu anapotoka madarakani, lazima watu waanze gasi gasi. Okay, naam. Huyu anasema kwamba Juliana anasema Juliana Odemba naye anasema kwamba nchi imekushinda. Okay, huyu naye anasemaje? Ashley anasema na huyo Simba ndio kajenga maflyover. Okay, naam. Hiyo ni miongoni kati ya ile kauli ambayo imeweza kunukuliwa jana baada ya Rais Samia Suluhu Hassan akiwaapisha viongozi wateule. Ilikuwa ni Aprili tarehe 2. Amesema tunasifiwa kwamba maboresho tuliyofanya awamu ya 5 yamekuza heshima ndani ya utumishi wa umma. Heshima iliyokuzwa ni ya uoga, kwa sababu kulikuwa na Simba wa Yuda ambaye ulikuwa ukimgusa sharubu anakurarua. Hivyo rais aliweza kuongeza akisema hata hivyo hatutakuwa vile vile, heshima inayotakiwa iwe ya moyoni, kila mmoja aheshimu mstari wa mwenzie. Hicho ndicho tunachotaka serikalini. Okay, aidha kwa kuongezea, rais amesema serikali itaimarisha chuo cha utumishi na chuo cha uongozi ili kiendelee kufundisha watu majukumu ya utumishi wa umma. Alitaka baraza la maadili lisimame kwenye sheria na kurekebisha maadili ya watenda kazi wa hapa nchini Tanzania.